Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Hodi hodi kwenye Bongo Flava, kichwa kipya kabisa, Marie J kutokea area code +254. Mambo vipi beautiful?
Poa sana, poa sana.
Umependeza kwanza, Musa take juu mpaka chini, yani can you rotate hata kidogo yani da. Mama mama mama. Karibu Bongo by the way.
Asante sana, nashukuru.
Hii ni mara ngapi unakuja?
Tuseme Bongo yenyewe this is the second time, but because nishakuwa Zanzibar but some years back.
Okay.
Yeah, so Dar ni mara ya kwanza.
Nice.
Yeah.
Nice sana. Unafanya game ya muziki and you decided to take Tanzania kama sehemu ya kwanza kabisa ya kuintroduce muziki wako. Why so?
Kwa sababu okay, unavyoona song zangu like ni ki Afropop, na pia nimeona Bongo kwa sababu tuseme kwetu Africa like muziki unatamba sana kutokana na huku mida ya Bongo tuseme, ya kutoka na kina Chibu, kina Rayvanny, kina nani. So kuna wasanii wengi Tanzania na nimependa Tanzania maana ni nchi nzuri pia, watu wazuri. Yeah, nimependa hapa maana kiindustry kuko fiti.
Game ya Bongo ni ngumu sana. Why did you choose this country na unajua kabisa game ya Bongo ni ngumu?
Kusema ukweli like ndivyo Mwafrika, na hapa pia ni Afrika kwetu, na pia ni vizuri kuja kujuana na wasanii wenzangu to interact na ku get to understand better kwa hii game, unaona. So nikaona hapa hivi maana niko na marafiki huku hivi Bongo tayari ambao ni wasanii ambao tu yani tunajuana kimuziki. So nikaona ni vizuri hapa nikaribie pia nikijua about the studios, about the producers, about everything about music, niweze ku understand better nikiwa hapa. Yes.
And so far how many songs do you have?
I have 4 songs so far. Yes, niko na song nne ambazo niko 10 months in the industry with 4 songs so far. Yeah, all I say is progress, and I have a new one. Niko na new audio ambayo inakuja kutoa video Zanzibar next month. Yes.
And these all four ni official release.
Yes, official release ziko zote pale YouTube. Yes.
Ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu and YouTube tunaweza enda kutazama kwa jina gani pia?
Unaweza angalia Marie J, Marie M A R I E J, Marie J. Unaweza angalia ngoma ya kwanza Chorea ambayo ni rahisi sana. Chorea yani, yeah. C H O R E A, Chorea. Yes.
Nice. So mziki wako una stand kwenye content gani? Bongo hapa tunaangalia sana mapenzi and the videos should be, unajua, classic, watoto wa kike wako na zaidi wowo and all that stuff. So kwako wewe, what kind of the songs, what content ya ngoma zako inahusiana nini?
Okay, inahusikana na mapenzi na pia kuwapasha wasiotulia. Yes.
The mic kama nakuona. Anyways, point ya msingi ni kwamba umekuja Bongo, right? Tuko na wasanii hapa. So far umefanya interaction na wasanii wangapi na kuna project zote tunaweza tukategemea?
Okay, wasanii nimemeet, wa kwanza nimemeet Queen Darleen, nimemeet Timbulo, nimemeet Kiba, I think Kings Music, yeah, let's say. And then, yeah, tuseme, okay, for now najaribu kuingia studio kuweza kuangalia ni aje, lakini for now I'm not doing any collab, but I'm just here to okay, ku understand music well, because unajua muziki wangu pale umefika ni kama mtoto mchanga wakati unaanza kumlea na uchonga muziki wangu kwanza. So sina haraka kwanza na collaboration. You know, lazima nijifeel, yes, Marie J niko ready ndio nikimbie kwenye collaboration. But for now I'm still working on myself as a brand. I'm pushing my brand. Yes, Queen MJ.
Let me put you to that level that you are ready. Msanii gani unawaza kutamani kufanya naye kazi kwa haraka kwa hapa Bongo, wa kike mmoja na wa kiume mmoja?
Wako wengi, wako wengi, lakini kwa sasa let me not mention them. Yeah. Yeah.
Aside wasanii pia tuko na directors hapa Bongo ambao ni wakali. Tuko pia na maproducer ambao ni wanoma. So far unatamani kufanya kazi na nani?
Okay, kuna okay, director anaweza enda kwa Kenny because kazi zake nimeziona ziko safi. Tumemeet pia na Kenny, tumeweza kuinteract kidogo. And then the producer ningetaka sana kujaribu. Kuna moja yuko pale Magic FM. Sijui anajiita nani, Majimoto? Maji ya Moto, yeah, some, yeah, that guy, because nilikuwa naona songs zake ambaye alikuwa anafanyia kina Lady JD, yeah, pale kitambo. So naweza taka kujaribu kazi yake nikaona iko vipi. Yeah.
Wakati unawaza kuja Bongo, msanii gani ulikuwa unamuumizia kichwa kwamba huyu wakati nataka kuiteka hii game ya Bongo anaweza akaniumiza kichwa kidogo?
Ambaye anaweza, sorry Kiswahili yenu kidogo ati
Any artist that gives you fear like, yo, if I'm going there I have to make sure that yo namtoa pale.
bado sijafika kwa kutoana.
Okay.
Yeah, niko kwa kutamba tu.
Oh.
Yes.
So any artist on your way this time, like this is standing between me and my dream?
Okay, there are several. Let me tell you, because here talent iko.
So, but mentioning them at the moment, I'm not feeling comfortable. Yes.
It's a part of appreciation. It's like I'm appreciating. Unajua mimi na appreciate Mkogoti au Musa and I stand on my way, so I have to make sure na I'm clear him out so that I go there. Any appreciation that you got?
To clear someone, no, not in my mind. Yes, but I appreciate all the artists in Bongo. Yeah, they are all growing in their own categories, you know. Na, yeah.
So far strategics ambazo umeanza kuziweka sasa, kwa sababu kila kitu, kila project iko na strategy zake. So what's your strategics kuja kuhakikisha kwamba unaiteka game ya Bongo?
Ya kwanza sana sana nataka kucheza na studio sana sana na producers. Unaona, nione kama vocals zangu zaendana na pia kile wanazoni feed pia, unaona kile wana feed pale studioni. So from there then nitaweza kuunderstand hii game vizuri. Yeah, so as the first time and I'm coming back to Bongo, mwanzo da nimependa sana. So I'll still come back and see from there, maybe nitaweza kuunderstand better, because unajua kitu unachokihitaji unaendaga mwanzo polepole ukikiunderstand kwanza. Huwezi ukakimbilia kitu, maana unaweza kimbilia kitu ukakuwa unajipoteza. Waona? So unaanza step by step kwanza kujionea kwanza na producers, nitoe ngoma nione ni vipi, nione vile Watanzania wataipokea hiyo ngoma yangu, wataipokea huu muziki wangu ambao nitautolea hapa Tanzania. Yeah, so for now nataka kuanza na hiyo kwanza, na hiyo mida ya kuingia studio hapa. Yeah, na kutoa ngoma na Watanzania. Yes.
So I believe you're about to take off that Kenyan music and put yourself to Bongo flavor. Correct me if I'm wrong.
Not really like to put myself in Bongo, but okay, I'm diverse. I'm a diverse artist, yeah. I'm not only into one thing. So like I'm doing Afro pop, so maybe nitakuja nitoe Bongo, hata house music nitatoa, hata kurap basi naweza rap pia. Yeah, I'm all in one package. Yeah, that's Queen MJ.
Now I see. Okay, make us believe what you got, ne?
So I ain't got a money printer, so fast paper checks, I'm out running spinners. Yes, the last two cash money members. Shout out to the new cash money members. Baby and Slim, still point gun sinner. So much money on my mind, so I remember. And I just bought a gun with an extender and a bitch up on me like a suspenders, cut like a blender, sharper than a bitch. I got so many pussies, niggas, I can make a list. Niggas wonder why I stress and I can do my best, cause even Bible hates tell me yes. Ha, put it on the hood. I'm hurry go to death. I'm already good. I'm walking on my left, a jangle on my wrist, and suckers on my neck. Don't forget the baby and don't forget the F.
Done deal. Yo, yo, yo. Asema umeniambia kuna ngoma za kuwachamba watu humu. Alafu mimi nikaamua za Khadija Kopa. Give me some ya kuwachamba a little bit.
Oh, God, nataka sasa hivi
Yeah, ya kumchamba mtu Musa.
kumtamba nani huyo sasa?
Yeah, yoyote ule unaweza kuamua wewe, any song ambayo tayari iko tayari maybe released au umetoka ina maudhui hayo.
Usiwe kama totototo ukaleta za budubudu ya zogozogo, nitakimya niwe zuzu. Twende tu polepole tu.
Nice. Da, meneja wako wa Bongo ana kazi kubwa sana kuhakikisha game inasogea. By the way, what you gotta say ambacho mimi sijakuuliza?
I'm also a philanthropist. Yeah, I'm running an orphanage tour. Napenda ku give back to the society. Yeah, I'm not giving because I have, but I'm giving because it's good to share. Okay, so na run hii tour nilianza December 2018 and it's called Marie J Orphanage Tour. You can see it on the website www.maryjorphanagetour.co.ke. Iko pale kwenye website. Kile tunafanya, tunatembelea watoto mayatima kwa orphanages mbalimbali. Sasa hii nimeanzia Kenya na pia huku nitakuja kufanya huo mwendelezo, maana najua it's something that I'm not going to stop, yeah, anytime soon, because I'm going to open a very big orphanage in Nakuru. In Nakuru ni kule kwetu, county ya Nakuru iko after Nairobi. Yeah, so yeah, mi napenda watoto sana. Niko na team yangu ambao tunajiita #KindHeart, ambao tunaenda kuvisit hao watoto tunawaita #InnocentSouls. Yeah, so yeyote anaweza feel anataka kujiunga, anaweza pia kutafuta pale kwa website, kuna mwelekeo pale vile unaweza ukatupata zaidi. Instagram, okay, I have two accounts on Instagram. I have official page that is Marie Marie_J_254. Then kuna fan page Marie J_254. Kuna Twitter ni Marie J 254. Facebook Marie J Marie J. And then YouTube unaweza andika wimbo wangu wowote, unaandika Marie J, that is Mariej, and then unaweza andika Chorea ama uandike Jogode, uandike Iostobene ama uandike Minae ambayo ndio ya mwisho nimeangusha Minae. Yeah, na kuna ingine Mzuka yaja basi, but hiyo ni next month. Yeah.
Check out on Facebook, Instagram and Twitter and make sure una subscribe YouTube channel yake. Asante sana kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana. Okay.
Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.